لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Safari ya kipekee. Tauhid Development Network, shirika bora la kusafirisha mahujaji Tanzania bara na Zanzibar. Tauhidi na wakumbusha Waislamu wote, safari ya kipekee ni safari ya hija msimu huu. Safari imewadia. Tauhid Development Network imeandaa safari kwa huduma nzuri na za kipekee, usafiri wa ndege ya uhakika kwenda Saudia na kurudi, pia usafiri wa ndani ya Saudia kwa mabasi ya kisasa na ya uhakika, chakula cha Kitanzania kinachoandaliwa na Watanzania, hoteli nzuri Maka na Madina karibu na misikiti mitukufu. Mahujaji wote Mina watakaa matenti ya VIP, yani Service Plus, madaktari wa kutosha wa kike na wa kiume, semina za hija muda wote wa maandalizi Dar es Salaam na wakati wa hija Maka na Madina, darsa na elimu ya mashekhe weledi kama.
Ndugu zangu, nimetakiwa nizungumze juu ya umuhimu wa kutekeleza ibada ya hija. Kama tunavyojua, umuhimu wa kitu chochote unatokana na ule uzito wake, na hasa wapi imetoka agizo hilo na huyu anayetakiwa kutekeleza ina nafasi gani katika utekelezaji wake. Ndugu yangu hapa Sheikh Maulid, kijana wangu, ameeleza umuhimu wa kutangaza hija. Wewe ukiangalia tu kwamba mtume mzima mzima, baba wa mitume, anaagizwa atangaze, maana yake hicho kitu ni kikubwa sana. Lakini ukitaka kuona umuhimu wa kutekeleza ibada ya hija, itafute ile nafasi yake katika Uislamu. Katika Qur'ani tukufu tuna aya nyingi tu ambazo zinahusu hija. Ukikaa kitako, ukitulia, ukiangalia Qur'ani, makumi ya aya zinahusu ibada ya hija. Kwa ujumla wake zinatengeza package nzima ya ibada ya hija. Lakini eneo pekee ambalo tunataka tuzungumze umuhimu wa kutekeleza ibada ya hija. Na kwa kikao hiki hatukusudii kufundisha ile hija yenyewe, unahirimiaje, unatufu vipi, unafanyaje, sio nafasi yake. Allah tabaraka wa taala, kwa mfano tuangalie kuanzia 99, 96 ya Ali Imran. Allah anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hii aya moja peke yake tukiangalia kwa mazingatio makubwa itatuwekea mbele ya macho yetu umuhimu na uzito na thamani ya kutekeleza ibada ya hija. Allah ameanza kwa msisitizo, inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnasi, iliyowekwa, iliyojengwa kwa ajili ya watu wote wenye imani ya Mwenyezi Mungu, si Waarabu peke yao, si wa Asia peke yao, si wa Afrika peke yao. Linnasi, wudhi'a linnasi, imewekwa, imejengwa kwa ajili ya watu. Lalladhi bibakkata, ile iliyo katika eneo linaitwa Bakka. Neno Bakka katika Qur'ani ni moja ya misamiati ya neno Makka.
Hutamkwa kwa mim Makka na hubadilishwa mim ikawa be Bakka, lakini lengo ni ile ile Makka. Allah anatuthibitishia kuwa hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lalladhi bibakkata, ni ile iliyojengwa katika ardhi ya Makka. Nyumba hii ni tofauti na majengo mengine. Nyumba hii wanasema wataalamu wa tafsir, ile atasmimu alhandasi, ile michoro na kila kitu ya kiuhandisi rabbani ni kutoka kwa Allah mwenyewe. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipombainishia Ibrahim mahala panapotakiwa kujengwa nyumba yake, kujengwa Alkaaba. Kwa hivyo Allah mwenyewe ndio alibainisha kwamba iwe hapa, hapa na hapa. Anaelezwa Ibrahim ndio yeye mkandarasi mwenyewe, na vibarua wao ndio hao kina Ismail. Angalia nyumba hii inajengwa, tunakuja arifiwa kwamba awwala baitin, ndiyo nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnasi, imewekwa kwa ajili ya watu kuabudu, lalladhi bibakkata mubaraka, ile iliyokuwa Makka. Nyumba hiyo mubarak, ina wingi wa baraka. Hakuna majumba yenye wasifu huu kuwa yana baraka ndani yake isipokuwa Allah mwenyewe amethibitisha kwenye Alkaaba tukufu. Kwa hiyo ukiangalia hatua hii tu ya kwanza, Allah anaweka msisitizo kuwa nyumba pekee ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kuabudu ni ile iliyo Makka. Pia tutakuta kuona zitafuatia kuweko nyingine, na ni ya kwanza katika misikiti iliyojengwa na manabii. Tuna misikiti mitatu iliyojengwa na manabii. Wa kwanza ni huu Al-Masjid Al-Haram ulioko Makka Al-Mukarrama, ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ya pili Al-Masjid An-Nabawi, ule msikiti aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ameujenga Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya tatu Al-Masjid Al-Aqsa ulioko kule Falastina. Huu imma kama wanavyosema ni Ishaq bin Ibrahim alayhi salam au Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salam. Iwe itakavyokuwa, hii mitatu mtiririko wake na ubora wake. Ya kwanza kabisa ni Al-Masjid Al-Haram, ndio hii awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Ubora huu na umwanzo huu tutakuja elewa baadaye kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hata thawabu za kuswali pale, mtu anaposwali swala yoyote ndani ya msikiti huu mtukufu wa Makka analipwa kila swala moja kwa 100,000 ikilinganishwa na misikiti mingine. Kwa mfano, nimeswali rakaa mbili za kuamkia msikiti, nimeingia nikaswali rakaa mbili, nimeingia nikaswali adhuhuri. Adhuhuri yangu hii inalinganishwa na adhuhuri 100,000 maeneo mengine. Nimeingia ikasadifu nikaswalia sala ya janaza. Swala hii moja inalinganishwa thawabu zake na malipo yake na swala 100,000 mahala pengine. Kwa hiyo huu uongezekaji wa thawabu mudhaafa unaonesha wazi kwamba pahali pale pamebarikiwa. Lakini jambo la faraja kwenu nyinyi mliohudhuria Ni kwamba aya nyingine ambayo alianza na ndugu yangu hapa, waadhim fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, imekwenda imeelezea mambo mengi ya kuiendea, lakini utakuta ndani yake nyumba ya Mwenyezi Mungu inahimizwa ndani yake kuwa ni kielelezo cha tauhid. Antahira, na mahala pengine watahir baitia, na itaharishe nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya watu wanaofanya tawafu, mizunguko kando ya Alkaaba, walqaimin, na wanaosimama kufanya ibada za sala, warukai sujud. Wanavyuoni waliobobea katika ilmu ya tafsiri wanasema Allah baada ya kumamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam ajenge hii nyumba, ajenge Al-Kaaba, akaijenga, kisha akamwagiza tena atangazie watu waje hapa. Kikubwa ameelekeza kwamba nyumba hii itaharishwe, nyumba hii isafishwe, iwe safi dhidi ya ushirikina wa namna yoyote ile, wa vitendo, wa kauli, wa itikadi, ili watu wamwelekee Mwenyezi Mungu. Mle katika vitabu vyao wanasema ile Al-Kaaba baitu tauhidin wa ikhlas lillahi azza wa jalla, ni nyumba ya tauhid. Na kwa bahati nzuri, kwa taarifa tulizopewa, wengi wenu kama sio wote mlishachukua fomu kwenye tauhid na mtaenda kwenye nyumba ya tauhid kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi dhamira zilizolenga kwenye jambo adhimu kama hilo, tunamuomba Allah tabaraka wa taala zisilegelege, ziimarike, ili watu wafike katika hii nyumba ya tauhid, nyumba ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mmeazimia kuienda na insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mtaenda. Sasa hii Allah anasema awwala baitin, nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnasi, imewekwa imejengwa kwa ajili ya watu kumtumikia Mwenyezi Mungu, lalladhi bibakka, ni ile iliyo Makka al-Mukarrama. Akataja vitu vya ziada, lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba iliyobarikiwa, wa hudan lilalamin, na ni uongofu kwa walimwengu wote. Ndio maana utakuta vivutio vilivyo pale Makka wanafaidika wote, walimwengu wote. Maka pale hairuhusiwi kuviharas viwindwa vinyamapori. Maka ile hairuhusiwi kung'oa majani ovyo, labda mtu kama alipanda miti ya matunda atavuna, lakini inayojiotea tu katika haram ya Maka ni haramu kuing'oa na kuharibu mazingira yake. Lakini zaidi ya hayo, vivutio vingine ndio vile tumesema ibada pale ni 1 kwa 100,000. Lakini wanasema wanasheria, kipato kikubwa kinatokana na utendaji kazi mkubwa. Kinyume chake pale Maka, hata dhambi akitenda pale mtu, ufedhuli huo unampa dhambi maradufu pia. Maeneo mengine mtu kama atadhamiria kutenda mabaya na ikawa hakuyatenda, basi haandikwi dhambi, hajatenda. Lakini pale Maka mtu akidhamiria tu kutenda baya anapata dhambi. Yaani Allah tuhifadhi, mtu kaona kwamba la, yule naona begi lile hakosi ana pesa, ngoja nimsogelee nifanye uhalifu.
Au mtu anazunguka Al-Kaaba, msongamano ni kitu cha kawaida, ihtikak, ule msuguano, lakini mtu akakusudia kwa makusudi kumsogelea mtu kwa malengo mabaya, awe naye karibu kwa lolote lile, basi kwa dhamira hiyo tu peke yake anaandikwa dhambi. Allah anasema waman yurid fihi bilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Mujarradu lirada. Waman yurid fihi, na yule mtu atakayedhamiria pale Makka, biilhadin, kutenda jambo ovu la kipotofu, bidhulmin, kwa kuleta dhulma, afanye jambo baya, kule kudhamiria tu, Allah anasema nudhiqhu, tutamwonyesha mtu huyo min adhabin alim, adhabu inayouma kisawasawa. Huu ni utofauti kati ya Makka na maeneo mengine. Sasa Allah anasema hii Makka mubarak, imebarikiwa, wa hudan lilalamin, na ni uongofu kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, ukiwa pale Makka utaziona aya za Mwenyezi Mungu za wazi wazi zitakazokuwezesha kuongeza chaji ya imani yako. Unajua mambo ya ibada haya, ukiwa vinchi vyetu hivi ambao wavivu wavivu wa kuabudu, unaingia msikiti wa watu 200 unakuta watu kijana sana, ni kama kijana wangu Sheikh Maulidi hapa, ndio unamuona kijana sana, waliobaki wote wanaswalia kwenye viti, walemavu. Shetani anakuletea udhanie labda ni ibada ya wachovu, watu walioishiwa, walala hoi, watu wanaonusa kaburi, watu pengine wasioelimika, wasiojua vizuri dunia. Lakini ukiwa pale unaona watu wa madaraja yote, marais wa nchi mbalimbali, mawaziri wao, watendaji mbalimbali, wakuu mbalimbali, mamilionea, mabilionea, utawaona pale, tena kwa namba ya juu kabisa, mamilioni ya watu. Kwa akili za kawaida unajiuliza, hivi wote hawa wawe hawakuelewa vizuri? Hivi wote hawa wamepotoshwa, wameingia katika mtego wa kitu kisichokuwa barabara? Utapata kufahamu kwamba Allah ni wa kweli. Allah ni muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na hata kama akili za kawaida zilikuwa zinakutuma udhanie ukiswali umemfadhili sana Mwenyezi Mungu, utaona kumbe kama ingekuwa hivyo anao wengi wa kumfanyia yale anayoyataka. Lakini miongoni mwa aya, makamu Ibrahim, kuna athari za unyayo, nyayo za Nabii Allah Ibrahim wakati ujenzi unafanyika, zimebaki kumbukumbu na zimehifadhiwa, na wewe haji wetu utapata fursa ya kwenda kujionea jambo hilo, makamu Ibrahim. Na ni sunna ya dini eneo hilo karibu na mazingira hayo kusali rakaa mbili za sunna. Ikiwa hali itakuwa tete, utaswali popote msikitini rakaa mbili hizo. Sasa Allah anaendelea kusema waman dakhalahu kana aminan, na atakayeingia pale Makka al-Mukarrama, na hasa awapo ndani ya msikiti huu, anakuwa yuko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, yumo katika amani ya kudumu. Sasa hili haina maana hata ukivunja amani haivunjiki pale, sio maana yake. Maana yake haji anatakiwa awe kielelezo na mfano wa kuigwa katika kutunza amani huko atokako na akiwa pale, kwa sababu mtu akiingia Makka anakuwa katika amani. Huko nyuma Waarabu walikuwa na visasi, wanauana, wanapigana kwa sababu za kijingajinga tu. Tarehe inatuambia Ugomvi wa kugombea malisho tu. Kwa nini ng'ombe wako wakala hapa? Kulikuwa na baadhi ya vita zimerekodiwa miaka 15 20 hazimaliziki. Lakini mwingine tunaambiwa anaingia Maka pale akiwa anamtafuta mtu aliyemuulia babake mzazi kwa makusudi, au aliyemuulia ndugu yake. Anaingia Maka Mwarabu huyo, mtu wa visasi, anamuona kwenye Alkaaba mbaya wake, lakini ambia kapone yako wewe, ungekuwa nje ungenitambua. Ilikuwa na maana hata wao pamoja na ushirikina wao walikuwa hawathubutu kufanya visasi na upumbavu aina yote wakiwa Makka al-Mukarrama, na hasa ndani ya Al-Kaaba. Mtu akiingia pale, hata kama unamtaka kwa shari, utamsubiri nje huko mazingira mengine. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema waman dakhalahu kana aminan, na atakayeingia katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu anakuwa katika amani.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Safari ya kipekee. Tauhid Development Network, shirika bora la kusafirisha mahujaji Tanzania bara na Zanzibar. Tauhidi na wakumbusha Waislamu wote safari ya kipekee ni safari ya hija msimu huu. Safari imewadia. Tauhid Development Network imeandaa safari kwa huduma nzuri na za kipekee, usafiri wa ndege ya uhakika kwenda Saudia na kurudi, pia usafiri wa ndani ya Saudia kwa mabasi ya kisasa na ya uhakika, chakula cha Kitanzania kinachoandaliwa na Watanzania, hoteli nzuri Maka na Madina karibu na misikiti mitukufu. Mahujaji wote Mina watakaa matenti ya VIP, yani Service Plus, madaktari wa kutosha wa kike na wa kiume, semina za hija muda wote wa maandalizi Dar es Salaam na wakati wa hija Maka na Madina.